Naam, ni kwa mara nyingine tena tumerudi tena. Hii ni IDAMA@ONLINE TV. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu. Na siku ya leo tumeweza kukutana na mtumishi wa Mungu tena ambaye tulikutana naye katika wiki iliyopita. Ni mwalimu wa neno la Mungu, na huyu mwalimu leo ataenda kutuelezea mambo kadhaa na maswali ambayo tuko nayo sisi waandishi. Jina langu ni Majaliwa na kuletea mahubiri haya na injili hii kupitia chaneli yetu hii ya IDAMA@ONLINE TV. Follow Facebook, YouTube pamoja na TikTok, kote tuko. Mahubiri yetu haya utayapata kule. Na leo tuko na mwalimu ambaye wiki iliyopita alisema ni Mpare aliokoka, wako Wapare ambao hawajaokoka. Kwa hiyo tutamsikiliza. Karibu mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli wiki iliyopita nilisema mimi ni Mpare niliyookoka, na leo najitambulisha kwa lugha nyingine tena, na mimi ni Mpare mwenye Mungu, kwa sababu kuna Wapare wengi ambao hawana Mungu, wanaabudu mizimu na vinyago.
Naam. Naam, pale mwenye Mungu. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ndio maana ninasema mimi ni Mpare mwenye Mungu.
Naam, naam.
Hilo ndio jina langu la leo.
Huyu ni Mpare mwenye Mungu kwa leo. Wiki iliyopita kuna pale. Naam, hiyo imekaa vizuri sana. Na kwa siku ya leo tutaenda kujadili mambo mbalimbali ambayo yanahusu neno la Mungu. Injili ya kweli, injili ya siku za mwisho ndio hii hapa. Usiache kusikiliza wala usiache kufuatilia chaneli yetu hii. Ubarikiwe sana. Na kwa wakati huu tenda moja kwa moja, anaitwa Mwalimu Karimbo, si ndio?
Ndio.
Naam, Mwalimu Karimbo ambaye tena kutujibu maswali kadhaa kwa siku ya leo. Swali la kwanza ambalo tulilotaka bila kupoteza muda, maana muda ni mali, bila kupoteza muda ni kwa habari ya taifa la Israeli. Je, taifa la Israeli la sasa ni taifa la Mungu? Hilo ndio swali la kwanza ambalo tunaloenda nalo. Karibu mwalimu wetu.
Asante sana, nashukuru kwa ufahamu nilionao na uelewa nilionao kwa sehemu.
Naam. Naam. Naam.
Israeli ya sasa ni tofauti na Israeli ambayo imeandikwa katika Biblia, kwa sababu Israeli iliyoko katika Biblia ni Israeli ambayo iliishi kwa maagano, na maagano haya yametokana na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Naam. Ndio. Ndio.
Mtoto wa Isaka ambaye ni Yakobo ndiye alibadilishwa jina akaitwa Israeli katika kitabu cha Mwanzo 32, nadhani kwa zile mstari wa 26.
Ndio.
Kwa hivyo hapo ndipo jina Israeli lilipoanza kutajwa, na kutoka hapo hili taifa liliendelea kuwa chini ya watu, likiongozwa na watu.
Ndio. Ndio.
Mtu wa kwanza ambaye aliongoza taifa hili ni Musa, ambaye aliwatoa Israeli kutoka nchi ya Misri kuelekea nchi ya Kanaani.
Ndio.
Ikafika mwisho wa safari yake akamwachia Yoshua, na Yoshua naye akafika mwisho akawachia waamuzi.
Ndio.
Na katika siku za Samueli aliyekuwa kama mwamuzi wa taifa la Israeli na nabii na kuhani, Israeli walitaka kuwa na mfalme kama mataifa mengine. Ilikuwa ni jambo ambalo Mungu hakupendezwa nalo, lakini kwa sababu ndicho kitu walichotaka Waisraeli, wale watu, Mungu akaruhusu taifa lake teule, taifa la Mungu liwe na wafalme kama mataifa mengine. Na kutoka hapo Sauli akawa mfalme wa kwanza, na mfalme wa pili ni Daudi, na mfalme wa tatu ni Suleimani. Lakini katika utawala wa Suleimani alifanya maovu sana mengi mbele za Mungu.
Yeah.
Mojawapo ni kuoa wanawake wengi. Aliwaoa wanawake 700 wana wa kifalme na wanawake 300 ambao walihesabika kama masuria, ina maana makahaba.
Ndio. Ndio.
Na katika siku za maisha ya Suleimani na hawa wanawake, katika uzee wake alianza kugeuka na kuabudu sanamu. Ndipo Mungu alipomwambia kwamba nitaugawanya ufalme wako, lakini sitaurarua kwa sasa, ila mtoto wako atakayekuja na ufalme huu nitaurarua kwako. Na baada ya Suleimani kufa, alitawala mwanae anaitwa Rehoboamu. Na wakati huo alikuwa na mtumishi wake alikuwa anaitwa Yeroboamu. Kwa hivyo ikatokea falme mbili, ufalme wa Yuda kusini na ufalme wa Israeli kaskazini. Na huu ufalme wa Yuda mpaka unafikia mwisho, mfalme wa kwanza alikuwa ni mfalme Yeroboamu. Yeroboamu ule ufalme ule ulidumu kwa muda wa wafalme 20. Na mfalme wa mwisho alikuwa ni mfalme Zedekia. Kuna tofauti kati ya Hezekia na Sedekia. Zedekia ndio mfalme wa mwisho katika taifa la Israeli na katika taifa la Yuda.
Zedekia. Na Yuda.
Na huyu ni mfalme wa 20. Ilikuwa ni karibu ni mwaka wa 586. Na huu ufalme mwingine wa Yeroboamu ambaye ni mtumishi wa Suleimani ulidumu na wafalme 9, wafalme 19. Na katika wafalme wao 19 hakuna mfalme hata mmoja aliyemcha Mungu wala aliyekwenda na Mungu. Kwa hiyo mwisho wa taifa hili ilikuwa ni mwaka wa 722. Hawa walitekwa kwenda Ashuru. Kwa hivyo kutoka wakati huo mpaka sasa tunapozungumzia, Israeli haina mfalme, Israeli haina makuhani wala haina manabii kama siku za Biblia.
Kwa hiyo taifa la Israeli kwa sasa limebaki na vitu vya asili ambavyo viliachwa na vingine havijulikani hata vilipo. Kwa mfano kama sanduku la agano mpaka sasa hivi haijulikani kama liko wapi.
Liko wapi?
Kwa hivyo Israeli ya sasa ni Israeli kama nchi ya Israeli ambao hata yule rais wake sio kabila ambalo Mungu alilitaja kwamba litatoka katika kabila la Yuda. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ni taifa la Mungu lile ambalo lilikuwa kwenye Biblia. Ila wamebaki ni Wayahudi ambao ni nchi ya Israeli. Ndio maana kuna rais na kuna waziri mkuu na kuna watawala wengine. Kwa hiyo tofauti na utawala wa wafalme ambao walikuwa na makuhani ambao walikuwa wanatoa dhabihu, walikuwa na manabii ambao walikuwa na waonya. Kwa hiyo taifa la hizi sasa hivi, Israeli ya sasa ni tofauti na Israeli iliyoko kwenye Biblia. Watu ni wale wale, lakini watu ambao hawako katika lile agano la Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kwa hivyo hawa nao watakuja kuokolewa baadaye kwa sababu ya ahadi ya Ibrahimu. Lakini kwa sasa Israeli ni nchi kama nchi nyingine. Lakini sio taifa la Mungu liliondoka kwenye Biblia.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mwalimu, kuna utofauti kati ya neno nchi na taifa, si ndio?
Tunazungumzia taifa la Mungu.
Taifa la Mungu Okay.
ni kitu kingine. Tunazungumzia nchi ya Israeli ni kitu kingine.
Na ukisema taifa la Israeli na ukisema taifa la Mungu ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu tofauti. Kwa sababu
taifa la Israeli na taifa la Mungu.
Taifa la Mungu ina maana limebeba majukumu ya Mungu.
Okay.
Na nchi ya Israeli imebeba majukumu ya nchi ya Israeli. Kwa hiyo wamebaki na historia kwamba wao ni watu ni uzao wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Lakini yale ambayo ni maagano halisi kati ya Mungu na wao sio yaliyoko sasa hivi.
Kwa hiyo tuseme katika ule uzao ambao na mwalimu anatufundisha hapa, kwa ule uzao si ulikuwa unaendelea miaka na miaka, sasa inakuwaje una hawa, yani swali nataka kupata kwamba unautenganishaje ule taifa la Israeli kuwa taifa la Mungu, unalitenganishaje na wakati wale ni wale wale wazao, yani uzao kwa mfano kama babu, baba, nani wote hadi watoto hadi kitukuu, ndio ule ule uzao, uwatengaje hawa ni wengine na hawa ni wengine?
Kuna namna ya kuwatenga watu. Biblia inasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Yesu
Ndio wale walioamini jina lake, ambao hawakuzaliwa katika mwili, hawakuzaliwa katika mwili bali katika roho. Sasa tunapozungumzia Israeli ya sasa, ina maana baada ya Israeli kuchukuliwa kwenda utumwani Babeli, wakarudi mwaka wa 70. Baada hapo tena walijenga hekalu na ile hekalu likavunjwa. Na lilipovunjwa lile hekalu, Israeli wote walitawanyika kwenye mataifa mbalimbali duniani. So, kwa hiyo Israeli sasa hivi wako kwenye mataifa mengi. Kwa hiyo wale waliorudi pale walikuja wakiitwa Wayahudi.
Okay.
Kwa sababu ni Wayahudi na ile ni nchi, ni nchi ya Israeli, inabaki kuwa nchi. Na ile Yerusalemu inabaki kuwa ni Yerusalemu, lakini haibaki kama Yerusalemu ile ambayo Mungu alimwambia Suleimani, nitaiacha Yuda na Yerusalemu kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu ili taa yake isizimike. Kwa hivyo Yerusalemu ipo. Lakini tofauti na Yerusalemu ile mwa Biblia, imebaki Yerusalemu ya jina. Imebaki taifa la Wayahudi la jina. Lakini si kama lile ambalo Biblia ilikuwa inazungumzia lile taifa.
Naam, kuna swali ambalo wanaliuliza sana watu. Wanasema kwamba kuna mtu mmoja akaniuliza akasema kwamba Waisraeli sio Wakristo. Je, hiyo imekaje?
Kwa mujibu wa maandiko Waisraeli wamegawanyika pande mbili.
Pande mbili.
Kuna watu walimwamini Yesu. Miongoni mwao ni wakina Petro ambao tunasoma habari zao walituletea Injili. Lakini wengine hawakumwamini Yesu na walikuwa na sababu zao za msingi. Waliambiwa kwamba imempasa Elia kuja kwanza. Na Elia atakapokuja atatengeza mambo yote. Lakini Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya Elia. Lakini hawakuamini kwamba Yohana Mbatizaji ndio Elia. Kwa hiyo wao walikuwa wanamsubiri Masihi atanguliwe na nani? Na Elia. Walitarajia kwamba Elia kama Elia aje.
Okay.
Lakini Mungu hakufanya hivyo walivyotaka wao. Na pili, hawakutarajia Masihi atoke katika kabila ambalo ni kabila la chini. Walitarajia Masihi angekuja kwenye kabila ambalo ni maarufu. Kama leo tunaweza tukasema kwamba labda rais atoke katika familia ya Kikwete.
Okay.
Tunaweza tukasema kwamba labda rais atoke kwenye familia ya Nyerere. Tunaweza tukasema rais atoke kwenye familia ya Magufuli.
Ya Mwinyi.
Watoke katika familia ya Mwinyi. Kwa hivyo ndivyo matarajio ya wengi yalivyo. Lakini Mungu anataka kufanya jambo hafanyi kama vile watu wanavyotaka. Anafanya kama vile ambavyo yeye amekusudia.
Okay. Naam, mpenzi mtazamaji, hayo ni mafundisho. Na katika mafundisho haya unaweza ukajifunza vitu vingi ambavyo vipo.
Na katika haya maswali ambayo nimemuuliza mwalimu wetu wa siku ya leo, vitu vingi ambavyo unaweza kujifunza. Hata kwa wiki nyingine utadondosha comment hapo kama hujaelewa, dondosha comment hapo, alafu wiki ijayo tunarejea tena. Mtumishi wa Mungu.
Amina.
Naam, nitaka nikuulize swali jingine.
Niulize tu.
Kuna mengi ambayo yanakuwa yanatokea.
Ndio.
Machafuko yanatokea, vita yanatokea, mambo ambayo katika taifa letu la Tanzania ni mambo ni mageni kutokea. Lakini tunakuwa tujui source ya haya mambo. Unakuta labda magonjwa, kwa mfano corona ilivyotokea kipindi kile imeua watu wengi, lakini ashukuriwe Mungu, Mungu wetu. Tulikuwa na rais ambaye aliyeweza kuweka msimamo halisi na akanyoka hivi akasema, bana, kwa kweli sisi tutamtegemea tu Mungu, hata kwa yote ambayo tutakao nani tutakapopita tutamwangalia Mungu. Je, haya mambo ambayo yanakuwa yanatokea source yake inakuwa ni nini? Chanzo chake?
Kwanza kabisa, dunia inahangaika na magonjwa.
Naam.
Kila nchi ina takwimu za magonjwa yanayosumbua nchi yao.
Ndio.
Kama sasa hivi Kongo wanasumbuliwa na Ebola.
Ebola.
Ukienda Sudani, watu wa Sudani wanasumbuliwa na vita kati ya mahasimu wawili, makamu na rais. Hao ndio wanasumbua ile nchi. Ukienda Ukraine, Urusi na Ukraine wanapigana. Na hata sasa hivi shirika la afya duniani wana takwimu nyingi za magonjwa duniani.
Naam.
Kuna magonjwa ya ukimwi, kuna magonjwa ya malaria, kuna magonjwa ya kansa, kuna magonjwa ya sukari. Kwa hivyo akili zao zinahangaika kufikiria namna yale magonjwa yanavyotatulika. Lakini kuna kitu kimoja dunia ambayo haijui, kwamba sosi ya kitu chochote kile ambacho kinatesa ulimwengu ni dhambi.
Ni dhambi.
Dhambi ndio inafanya haya yote yanatokea. Kwa sababu kama sio dhambi, hata mihogo hii isingeweza kuzeeka.
Ndio.
Ingebaki na uhalisia wake.
Ndio.
Kama si dhambi, hata manyasi kama haya yasingeweza kukauka.
Ndio.
Lakini kutoka anguko la mwanadamu, kila kitu kibaya kiliingia katika ulimwengu.
Ndio.
Kwa hivyo dunia inahangaika kupambana, lakini mapambano yake hayawezi kufikisha mahali popote pale.
Ndio.
Pambano la kweli linamhitaji Yesu.
Naam.
Kwa sababu yeye ndiye njia pekee ya kuweza kumfanya mwanadamu aweze kukamilika.
Ndio. Ndio.
Kama Injili ya Yohana inayosema kwamba Injili ya Yohana 3 mstari wa 16 sema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae Yesu Kristo ili kila mtu anamwamini asipotee bali akawe na uzima wa milele.
Ndio.
Kwa hivyo dunia inamhitaji Yesu. Hahitaji wala falsafa wafikirie namna ya kupata tiba. Hata wakipata tiba ya kitu hiki leo, kesho kitainuka kitu kingine.
Sahihi.
Kwa sababu nguvu ya mauti iliyo katika ulimwengu ndio madhalia yanazalisha hivyo vitu vyote.
Ndio.
Kwa hivyo kwa kweli ndugu zetu wanahangaika. Na tunawashukuru kwa sababu wanatafuta dawa za ukimwi, wanatafuta dawa za corona, wanatafuta dawa za Ebola, wanatafuta suluhisho za upatanisho wa mataifa mbalimbali, lakini bado hakuna mtu atakayesimama aweze kuleta suluhu duniani isipokuwa Yesu Kristo peke yake.
Kwa hiyo nawashauri watu wampokee Yesu Kristo.
Na washauri watu wamwamini Yesu. Hiyo ndio njia pekee.
Naam, naam. Yeye ndio kinga ya mambo yote, magonjwa, shida mbalimbali. Njoo kwa Yesu ndugu yangu.
Lakini kuna swali moja.
Naam.
Watu wanajiuliza, mbona hata watu waliookoka wanaugua?
Ndio.
Ni kweli hata watu waliookoka wanaugua. Na hata watu waliookoka wanakufa.
Ndio.
Na iko sababu. Tunapookolewa tunarudishiwa uhalisia, upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu kwa njia ya Roho. Tunaokoka, roho zetu zinabadilishwa. Tunahesabika kuwa wana wa Mungu katika roho. Lakini tunabaki na miili ile ile ya dhambi. Sasa kama umebaki na mwili ulioharibika, kwa nini usiharibike? Kwa hiyo unaweza ukaokoka ukaugua. Lakini hiyo sio njia ya maisha yako ya mwisho.
Kwa sababu tuna miili ya nyama.
Tuna miili ya nyama.
Naam.
Lazima uugue.
Lazima uugue.
Lazima unywe vidonge.
Ndio.
Lazima upitie mazingira magumu. Lakini tunabaki katika msingi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ni wale walioamini jina lake.
Naam. Ndugu yangu, nakualika muamini Yesu Kristo. Maana bila kumwamini Yesu Kristo huwezi kumuona Mungu.
Ni kweli.
Jitahidi umpokee Yesu Kristo ambaye bado hujampokea Yesu Kristo. Hata mwalimu wetu leo ametukumbushia kwa habari ya hilo. Sio mimi tu, bali na mwalimu wetu ametukumbushia kwa habari ya kumpokea Yesu Kristo. Unasubiri nini? Hizi ni siku za mwisho, ni injili ya siku za mwisho. Injili itahubiriwa kila mahali. Neno la Mungu linazungumza kwa habari ya injili. Yaani kila mahali lazima injili ifike, iwe kwenye mitandao kijamii, iwe mapolini. Hii mitandao kijamii inafika kote, katika mapoli, katika vijiji, katika sehemu mbalimbali, inafika kwa namna mbalimbali. Na yeyote anayesikia injili hii ampokee Yesu Kristo. Siku za kuja mwana wa Adamu zimekaribia. Mpokee Yesu. Neno la mwisho mwalimu wetu.
Neno la mwisho ninawatakia wasikilizaji wetu na watazamaji wetu siku njema.
Naam.
Bado nafasi zipo za kumwamini Yesu Kristo.
Naam.
Mlango bado haujafungwa.
Naam.
Kwa hiyo yote ambaye anaisikia sauti hii bado ana nafasi ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Naam, naam. Basi ubarikiwe kwa yote ambayo tumeanza tangu mwanzo hadi wakati tunavyoenda kuhitimisha. Mungu akubariki sana. Tutakutana tena wiki ijayo na Mungu akubariki sana.
Kwaheri.